Na mtazamaji, zimetimia saa 7 za adhuhuri majirani ya Afrika Mashariki, na karibu kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Maombi kwa ajili ya watu waliofariki katika ajali ya ndege eneo la Mwihoko yatafanyika kuanzia mchana wa leo katika eneo la Mwihoko. Mkurugenzi mkuu wa shirika la AMREF Daktari Githinji Gitahi ametoa wito kwa wananchi wanaomiliki vitu vyovyote vilivyookotwa eneo la ajali kuvirejesha ili kusaidia katika uchunguzi unaoendelea. Hali kadhalika amesema kuwa matokeo ya upasuaji wa miili ya marehemu yanatarajiwa kutolewa kati ya kesho na siku ya Jumatatu.
That has been ongoing. The pathology work and the matching has been ongoing the whole of this week. And we expect results probably today to Monday, okay? In terms of the families, we've been in very close contact with the families. We are working with them. We are assisting them to make sure that we have decent send-offs and burials for the colleagues, not just for our staff, but also for the two members of the Mwihoko community who passed on.
This is not about us. This is a non-profit making company. It's not about us. So even the return to the skies is not about AMREF Flying Doctors. It's about the thousands there who, if we don't fly, will lose their lives.